Yesu asifiwe. Ndugu zangu, basi popote pale mlipo ambapo mnanitazama, ningependa kuchukua fursa hii kuwasalimia tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni majira mengine ambayo Bwana ametujalia asubuhi njema na pia Jumapili njema, tukaweze kupata neno kutokana na maandiko matakatifu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na limidi jina lako takatifu. Acha Bwana neno lako takalolisoma siku ya leo likapate kutuongoza kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu, ili Bwana yote ambayo Bwana tutajifunza yakapate kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho na hata maisha yetu ya kimwili hapa duniani. Utusaidie kwa nguvu zako, kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ni Jumapili nyingine njema ambayo Bwana ametujalia, na ni Jumapili ya pili baada ya utatu. Na basi somo letu leo ni kutokana na Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 11 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 15, na pia somo letu la pili linatokana na Matendo ya Mitume mlango wa 27 kuanzia fungu la kwanza hadi la 22. Naomba upate nafasi na ukaweze kusoma mafungu haya, na pia ikiwezekana pia usome Mwanzo 21 mstari ule wa 8 mpaka wa 21. Basi ninapenda sana kuzungumzia juu ya God's providence, yaani Mungu ambaye hujidhihirisha katika maisha yetu, katika hali zetu, katika kutufadhili. Na siku ya leo Bwana anaona ni vyema kwamba tuzungumzie juu ya ufadhili wake katika hali zetu za maisha. Na basi tunaona ya kwamba katika hali ya kuendelea kuhitaji uhitaji wetu kutokana na Mungu na fadhili zake, kumbe kuna mambo ambayo tungepaswa kwanza tuyaweze kuyatilia maanani. Na jambo la kwanza, it is about our commitment in God's commandments, ama sisi kujitolea kabisa, yani kujitoa mhanga kabisa katika hali ya kufuata sheria za Mungu. Na basi tunapofuata sheria za Mungu tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana amesema mwenyewe ya kwamba automatically, kumbe wakati mwingine sisi tuna struggle katika maisha yetu, nafanya mambo ambayo mambo yanakuwa mazito sana. Kumbe sisi ndo tunaweza fanya mambo yakawa mazito na tena tunaweza fanya mambo yakawa rahisi. Lakini Mungu anasema ya kwamba yeye katika neno lake ya kwamba tunapofuata sheria zake kikamilifu, basi yeye anasema ya kwamba ataweza kuachilia baraka nyingi. Na his providence inakuja hata katika maisha yetu, kile ambacho unahitaji Mungu tunapomtegemea na kumhesabu ya kwamba yeye ndiye Mungu wetu na hatuna mwingine tunayemtarajia bali ni yeye katika maisha yetu, basi tutaona ya kwamba vile Mungu atakavyojidhihirisha katika maisha yetu. Na hata tunapopitia changamoto, tunapopitia hali nyingi katika maisha yetu, tunapomkubali Mungu atutawale na atuongoze na kufuata sheria zake, basi nataka niwahakikishie ya kwamba Mungu atashusha mamlaka yake, Mungu atashusha nguvu zake, Mungu ataleta hata na fadhili zake tunapoendelea kumtarajia Mwenyezi Mungu. Basi Mungu tunamuona ya kwamba ni Mungu ambaye anajishughulisha sana na maisha yetu, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 kuanzia fungu la 6, anasema tujinyenyekeshe. Na hapa pia tunamuona Mungu aliweza kusema na mtumishi wake. Najua historia ya Hajiri ambaye alikuwa amepata mtoto Ishmael ambaye alikuwa amempata na baba wetu wa imani Ibrahimu. Lakini kwa sababu ya hali ambazo zilitokea, najua historia hiyo, basi mama huyu alipofurushwa akaenda mahali, na kwa sababu mtoto wake alikuwa ni mtoto mchanga, na kwa sababu ilisemekana kwamba alikuwa ametumia hata na maji yakamwishia, basi ikafika mahali akapoteza matumaini. Hajiri akapoteza matumaini. Biblia inasema ya kwamba katika Mwanzo ule ambao tusome Mwanzo mlango ule wa 21 fungu la 8 mpaka 21, napata ya kwamba God's providence inajitokeza mahali pale, yaani ufadhili wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa ufadhili, anatufadhili. Anaweza akakufadhili hata na wewe unapomtegemea. Tunaona ya kwamba Hajiri alienda mahali jangwani, Na akakosa matumaini, maanake amefurushwa na hajui atafanya nini. Biblia inasema ya kwamba alijitenga kando, aliacha mtoto wake na akajitenga, akaenda katika umbali wa kurusha the arrow. Akaenda katika umbali huo, ili ya kwamba wakati, manake ni mama, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, ili ya kwamba mtoto wake anapofariki ama atakapokuwa anatoa uhai wake ama anakufa, basi asipate kuona hayo. Maana wamama tunajua kwamba wanapenda sana watoto, na mama hawezi kubali hata kama mtoto wake kwa mfano ni mbaya, hawezi kukubali mtoto wake akauliwa mbele yake. Maana uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Na haya ni mambo ya duniani ambayo tunasema hivi. Kwa hivyo tunaona kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Sisi tuko na baba yetu ambaye ni Mungu. Na kama sisi wanadamu tuko na mifano ya kusema kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, na wengine wakaweka specifically it should be mzazi wa kike, maana ndo anajua uchungu sana wa kujifungua. Basi wa mama inasemekana kwamba wengine wanasema kwamba msemo huu ungesemekana kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mama. Hiyo ni version ya watu wengine, lakini leo nataka niseme hata Mungu wetu ni mzazi wetu. Sijui ni mambo gani unayoyapitia, lakini nataka nikuambie kwamba Hajiri alipitia hali hii na akapitia kipindi kizito. Biblia inasema kwamba malaika akajitokeza, malaika Gabriel akajitokeza. Malaika akajitokeza, maana tunajua malaika Gabriel ndio huleta habari njema. Akajitokeza na basi Mungu na nguvu zake zikashuka. Lakini Mungu katika nguvu zake kushuka na kile ambacho Hajiri alikitaka alikipata, lakini alisema ya kwamba rudi pale kwa Bwana wako na wewe ujinyenyekeshe. Kumbe wapendwa, nataka niseme ya kwamba in as much kwamba Mungu ako na mambo anaweza kutufanyia na kutufadhili, lakini kuna pati yetu kama wanadamu ambao tunapaswa kufanya kwake, na pati yetu ni kumheshimu Mungu na kufuata sheria zake, kufuata neno la Bwana. Mungu atusaidie asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kufuata neno la Bwana, na tukifuata neno la Bwana hatutaweza kukosa kupata fadhili za Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi kama huu watu wanafuata vile sheria inasema, it is okay, ni vizuri kufuata sheria, lakini watu wengine wananishangaza, wanapenda kusikia ya mwanadamu kuliko kusikia ya Mungu. Asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha ya kwamba iwapo tunahitaji fadhili zake, basi ni vyema mpendwa mtazamaji ujue ya kwamba kuna nafasi yako kwa Mungu, na huenda leo ulipoteza nafasi yako. Labda ulipoteza nafasi yako kwa Mungu, labda ukawa humtegemei Mungu, labda ukawa haujicommit kwa Mungu. Maanake Mungu anapenda watu ambao wamejitolea kujicommit kwa Mungu na kufuata sheria zake na kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu angetamani ukakifanya. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo nataka pia nikuambia kwamba ilitokea wakati ule ambapo Paulo mtumishi wa Mungu alipokuwa anapelekwa Roma, alipokuwa akipelekwa Roma na wakipitia katika bahari, basi kulikuwa na msukosuko mkubwa, lakini Paulo alikuwa ameambia watu wafuate sheria fulani, na ni kwa sababu Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, basi na pia kando kwamba alikuwa na experience ya baharini, maanake alikuwa akifanya mambo mengi sana katika bahari, alikuwa akipita safari zake. Lakini hapa tunaona ya kwamba alikuwa ametoa jambo, ametoa kama warning ama ametoa kama advice ya kwamba watu wakaweze kutokana na vile Mungu alivyokuwa amesema naye. Maana alikuwa japokuwa kwamba anaenda kufungwa ama anapelekwa Roma pale, yeye hakuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu wake. Licha ya hali hakuweza kujitenga ama kujiondoa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wengine wanapopatwa na matatizo, wanapopatwa na changamoto, kumbe changamoto zingine zimekuja kukuinua, changamoto zingine zimekuja kuniinua. Sasa wakati mwingine watu hawajui, wanasema kwamba Mungu amewacha. Mungu hajatuacha hata katika janga hili, bado Mungu anajitukuza hata sasa. Mungu bado anajitukuza na bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumfanya Mwenyezi Mungu akaonekana kwamba si Mungu. Mungu bado ni Mungu hata kama tunapitia changamoto. Na tunaona kwamba hata mtumishi wa Mungu Paulo alipitia changamoto, lakini kwa sababu hata katika changamoto ile alikuwa akimwita Mungu. Yaani nataka niseme kwamba jambo lolote lisitatize uhusiano wako na Mungu. Jambo lolote lisitatize uhusiano wako na kumtegemea na kujiachilia kwa Mungu, hata kama ni wakati huu kama corona isitatize. Maana kuna watu wengine imewafanya kwamba hata Ukristo wao umepungua.
Maanake wanasema kwamba makanisa yamefungwa, kwa maanisha wao hata kumtegemea Mungu kwao kumefungwa. Lakini mtu ambaye anajua Mungu wake na anajua mahali Mungu anampeleka, basi lazima ajiachilie kwa Bwana na ajicommit kwa Mungu. Si asubuhi ya leo ama majira haya, nataka niseme Jumapili hii ya leo, mwambie Mungu ya kwamba utajitolea kujicommit kumheshimu Mwenyezi Mungu. Na unapomheshimu Mwenyezi Mungu, hata upitapo katika maji mengi, upitapo katika moto, maji hayatakuharikisha na hautaungua, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu anatamani sana siku ya leo awe pamoja na sisi na akaweze kuprovide. Mimi sijui ni mambo gani ambayo unayapitia. Labda katika maisha yako kuna mambo ambayo unapitia, lakini asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba hakuna jambo haliwezekani kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Mambo mazuri kwa Mungu tunapomhitaji akatufanyie. Jambo ambalo linahitajika kwetu ni kumtegemea na kuweka trust yetu kwake. Na mwisho nataka niseme ya kwamba jambo la muhimu, in as much as kwamba tunataka tuishi maisha mazuri katika dunia hii, lakini tujue kwamba kunayo maisha baada ya maisha haya. Na hayo ndio maisha ambayo tunatakana tujitayarishe vyema. Kwa hivyo tunapotamani sana Mungu akatuhudumie nafsi zetu katika ulimwengu huu, basi tujue kwamba kunao ulimwengu mwingine ambao huu unahitaji sana tukaweze kujitayarisha. Na Mungu tayari alishatoa wokovu. Mungu amesha provide wokovu katika maisha yetu. Na sisi ndiposa tunatakana, wajibu wetu ni kujitolea na kumkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yetu. Nataka niseme kwamba jambo la muhimu na la maana kabisa, yaani katika yote tisa, jambo muhimu kati ya mambo yote muhimu ni kwamba ni kumkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Maana ukimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, atakufundisha, atakuguide, atakufanyia mambo ambayo we mwenyewe kwa nguvu zako huwezi, lakini kwa sababu ya Mungu yanafanyika. Nataka niseme Paulo kama hangekuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, mambo yangefanyika ya aibu, lakini kwa sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu hakumwacha. Leo hii labda unaweza kuona kwamba Mungu amekuacha, lakini huenda wewe ndio umemwacha Mungu, wewe ndio umejitenga na Mungu, umeenda mbali na Mungu. Asubuhi ya leo mkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Patie Yesu maisha yako, naye atafadhili wokovu wako, atafadhili nyumba yako na atafadhili maisha yako. Sisemi kwamba ukiokoka hakuna changamoto, zipo, lakini Bwana atakusaidia, atakufadhili na atakuvukisha. Manake yeye Mungu wetu ni Mungu anayetupenda na ni Mungu anayetujali. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nataka nikuhakikishia kwamba hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi fanya. Ni sisi tu tumtegemee Mwenyezi Mungu na tujiachilie kwake na tumwambie Bwana, kwako yote yanawezekana, najiachilia kwako na Bwana natamani nikuone. Lakini ninapotamani Mungu nikamuone katika maisha yangu, na mimi ni jambo gani ninalofanya mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, ninafuata sheria za Bwana? Je, nimeachilia maisha yangu kwa Bwana? Je, ninaposema nampenda Mungu, nampenda kwa moyo wangu wote, vile neno limesema katika Deuteronomy hapa, ukisoma unakuta mambo haya. Je, ninasema nampenda Mwenyezi Mungu hata nikiwa peke yangu nampenda Mwenyezi Mungu, ama najionyesha mbele za watu, lakini nikiwa peke yangu nafanya kile ambacho Mungu hakipendi? Asubuhi ya leo Bwana ametuonya na Bwana ametufunza, lakini nataka niseme kwamba there is God's provisions katika maisha yetu. Ni sisi tu tunajinyima wenyewe, lakini tukimrudia Mwenyezi Mungu, yeye Bwana atatujalia ufadhili wa hali ya juu. Na tuombe. Baba Mtakatifu, mwenye kutufadhili, wewe unayefadhili watu, unayefadhili mataifa, unayefadhili Bwana watu wote wanayekulilia wewe Mungu, asubuhi ya leo twanyenyekea mbele zako, ukatusamee Bwana, ukatutakase Bwana. Mpendwa mtazamaji yule ambaye Bwana anapitia mambo yale ambayo anapitia kipindi kigumu Bwana, kuna wengine ambao umewavukisha hata asubuhi ya leo wanasema kama si Mungu tusingefika mahali tulipo. Asubuhi ya leo Bwana ukapate kuwahudumia, na la muhimu Bwana wakaweze kujiachilia mbele zako na kuendelea kutegemea wewe siku za maisha yao. Asubuhi ya leo Mungu jitukuze kwa hali zao Bwana, hali za kifedha, hali za afya Bwana, hali zote Bwana zinahitajika katika mahitaji yao. Mungu nenda ukajitukuze kama vile ulivyojitukuza kwa maisha ya Hajiri Bwana, ukaleta suluhisho hata katika maisha ya Paulo. Hata wenzetu wengi katika Biblia uleta suluhisho katika changamoto ambazo walipitia. Hata nasi katika changamoto hii ya COVID-19 Bwana tunakuhitaji.
Bwana ukatuongoze, Bwana ukatuhifadhi, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde na majanga mengine, hata mengine ambayo Bwana yako katika dunia hii, kama vile ulivyoombea dunia nzima Bwana katika Yohana mlango ule wa 17 fungu la kwanza kuendelea. Mungu wetu, hata nasi asubuhi ya leo tunahitaji ukapate kutuhudumia. Mungu hudumia mahitaji yetu, nasi Bwana tumeahidi kutumikia siku za maisha yetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatende mema, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwafadhili katika maisha yenu.